Tunakuombea rais wetu.
Tuendelee kumshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anahitaji sana watu wachape kazi, na ndio maana ameamua hawa watoke wakajishughulishe na kilimo. Na mimi niwaambie wale wote ambao wako wanaishi hapa Mpanda au wilaya ya Tanganyika, tutawapa heka 5 5 bure mkalime. Sio mnakuja tena mtaani mnaanza kukaba watu na kufanya vurugu, mtarudi tena gerezani mara moja. Msijihusishe tena na uhalifu, kwa sababu jela haina mwenyewe. Yoyote anaenda jela wakati wowote ule. Na wengine mtakuta familia zenu pengine zimesambaratika, wengine mtakuta kwamba watoto hawapo, wengine mtakuta wake zenu wameolewa. Hayo yote ni mambo ambayo ndo duniani ndo tunaishi. Kwa hiyo cha msingi, ukifika pale kuta mke wako ameolewa, tafuta mke mwingine, oa, kalime, fanya maisha yako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa msamaha huu. Ukiangalia hata umri wangu ulikuwa sio kuishi gerezani, lakini nilipata adhabu hiyo ili kuja kujifunza kuishi na raia vizuri nje. Na miaka 19, kesi yangu niliiba pikipiki. Kazi ngumu nimefanya, kwa hiyo hata nikitoka uraiani nitajituma kwenye shamba, kwa sababu hata nilipokuwa uraiani nilikuwa silimi, lakini kwa sasa nitaenda kujituma vizuri. Na namwahidi Mheshimiwa Rais kwa hii kazi aliyotoa kwamba msamaha kwa wafungwa, kula yangu achukue tu.
Umetetea wanyonge, umefanya vema Baba, hey.
Tunakuombea John Pombe,
Tumeona juhudi zako,
tunakuombea rais wetu,
wanaosema achana nao.
tunakuombea.